Kwanza mchezo wa Yanga na Marumo utachezwa majira ya saa 10 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na ni mchezo wa nusu fainali kufuzu katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwanza ukiwaangalia Yanga kwa msimu huu wameweza kuwa bora sana kwenye michuano ya kimataifa, hususan kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Walimaliza katika hatua ya makundi wakiongoza kundi, wametinga katika hatua ya robo fainali wakimtoa Rivers United ambaye alikuwa yuko bora katika misimu kadhaa iliyopita, na hata msimu huu alikuwa na fomu nzuri sana katika michuano. Vile vile katinga katika hatua ya nusu fainali akikutana na Marumo, na credit kubwa anapewa Yanga katika mchezo huu kwa sababu yuko nyumbani na amekuwa na matokeo mazuri na mwendelezo mzuri katika michuano hii. Nini Yanga afanye labda katika mchezo huu wa siku hii ya leo ambao anacheza na Marumo, yeye akiwa ni mwenyeji wa mchezo katika uwanja Benjamin Mkapa? Kwanza mchezo unachezwa majira ya saa 10 kupisha zile kadhia ambazo zinakuwa zinatokea za kuzima kwa taa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga anatakiwa aende na tahadhari kubwa sana kwa hawa Marumo, kwa sababu hawa Marumo licha ya kuwa wapo katika nafasi ya 14, yani wapo hatarini kushuka daraja katika ligi yao kule South Africa, lakini wamekuwa wakifanya maajabu katika michuano ya kimataifa. Imagine mfano kwa Tanzania unaiangalia namna ilivyo Polisi Tanzania labda na Ruvu Shooting wapo hatarini kushuka daraja, wapo nafasi za mwisho kabisa katika msimamo wa ligi kuu, lakini ukija ukiangalia fomu yao kwenye michuano ya kimataifa unakuta anatinga katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho. Hiyo utaona ni fomu ya tofauti sana, au ni soka la tofauti ambalo wanalionyesha. Ndio hawa Marumo kule katika ligi yao wako nafasi ya 14 na katika msimu huu wapo hatarini kushuka daraja, lakini ukiangalia nguvu ambayo wameiwekeza katika michuano ya kimataifa ni nguvu kubwa sana. Wametinga katika hatua ya nusu fainali na wanakuja kukutana na Giant wa Afrika wa Tanzania, Young Africans katika mchezo huu wa nusu fainali siku hii ya leo. Tahadhari kubwa Yanga waangalie, kama mchezo hawataumaliza mapema hapa nyumbani, basi wanaweza wakawa na hatari kubwa sana wakiwa ugenini, kwa sababu hawa Marumo wakiwa nyumbani ni wazuri sana. Yanga wanatakiwa wawe makini katika safu ya ulinzi yao, hasa wakina Dickson Job na kina Bakari Nondo Mwamnyeto wanatakiwa wawe makini sana, kwa sababu Marumo wana mfumo wa kucheza soka la spidi sana. Kama wachezaji watakuwa ni wazembe sana katika safu ya ulinzi yao pale wanapokuwa wamepoteza mpira, basi wanaweza wakapata kadhia kubwa sana ya kuweza kushushiwa hata magoli mengi wakiwa nyumbani, ambapo wao Young Africans watakuwa ni wenyeji. Lakini pia waangalie katika nafasi ya kiungo, nafasi ya kati, Marumo wako vizuri sana, wana prosesi mpira kwa kasi na wanaweza kupiga mashambulizi hata yale ya kuotea. Wako vizuri sana katika mipira ile ya counter attacks. Vile vile Young Africans tunawajua namna gani kikosi chao, mfano wakimwanzisha Aziz Ki anaweza akawa anaisaidia timu katika nafasi ya kutoa zile pasi za mwisho kwa kina Mayele, labda akimwanzisha hata Musonda au Jezi Moloko, wanaweza kawa na fomu nzuri sana. Licha ya Yanga kuwa na fomu nzuri kwenye michuano ya kimataifa, vile vile kwenye michuano ya ligi kuu Tanzania bara, Yanga wamekuwa kidogo kuna makosa ambayo yanafanyika hasa katika mipira ya juu kwa kutokana na mabeki wao ambavyo huwa wanazembea sana. Mfano, wamekuwa wakimwangalia Dickson Job kimo chake, wengi wamekuwa wakitumia udhaifu wake namna ambavyo huwa anapiga mipira ya juu, lakini kuna wakati wakitumia upande wa kina Lomalisa huku huwa kuna nyakati wanatumia mipira ya kule wageni na kupita. Kwa Bakari Nondo Mwamnyeto makosa amekuwa ni machache sana katika safu ya ulinzi ya Yanga, lakini credit kubwa wanapewa Yanga katika mchezo wa siku hii ya leo, wanaweza wakapata matokeo. Na Yanga ukija ukiangalia hata namna ambavyo wanaenda katika mchezo huu wao Wanaamini kwamba wanaenda kutinga katika hatua ya fainali. Ni wazi kwamba Yanga katika michuano hii na timu ambazo zimebakia kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, inaonekana Yanga kuwa timu tishio sana kwa nyakati hizi, kwa sababu ukija ukiangalia kama mshambuliaji wao Fiston Mayele amekuwa ni mshambuliaji hatari sana ambaye amekuwa analindwa na kila mchezaji ambaye anakuwa anacheza naye na timu pinzani, kwa sababu huwezi ukampa nafasi mbili au tatu Mayele akawa amekuacha salama katika lango lako. Kwa hiyo Yanga siku hii ya leo wana asilimia nyingi sana za kuweza kushinda mchezo wa leo, na Yanga ili waweze kufika katika hatua ya fainali, ni wazi kwamba wanatakiwa wapate matokeo yaliyo sahihi hapa, sio chini ya bao moja au mbili mpaka tatu, kwa sababu hawa jamaa ukiwa kwao wana rekodi nzuri sana ya kuweza kumfunga mpinzani, na wao huwa wanakufunga kuanzia goli tatu nne kwenda juu. Kwa hiyo Yanga katika mchezo wa siku hii ya leo nyumbani wanatakiwa washinde kuanzia goli mbili tatu, ili wanapoenda ugenini hawa Marumo wawe wana mlima mzito sana wa kupanda ili kuweza kuifunga Yanga. Kwa hiyo katika mchezo wa siku hii ya leo Yanga wanatakiwa wawe makini sana katika safu ya ulinzi yao na hata katika safu ya ushambuliaji yao, wasiwe wanazitumia vibaya nafasi. Hili swala la kuzitumia nafasi Yanga wamekuwa mara nyingi sana wanalikosea, wanapata nafasi nyingi lakini ni nafasi chache sana ambazo wanakuwa wanaweza kuzifanyia kazi. Hii imeenda kuwagharimu hata wapinzani wao Simba. Wamekuwa nyumbani walikuwa wanacheza vizuri, wanapata nafasi na wakawa wanazichezea, lakini walipoenda ugenini wakaenda kufungwa mabao na kuweza kutolewa. Kwa hiyo hata Yanga katika mchezo wa siku hii ya leo wanatakiwa kuzitumia nafasi zao vizuri kwa usahihi ili waweze kupata matokeo bora. Tunaamini katika mfumo wa kocha Nabi amekuwa mara nyingi sana ana uwezo wa kukibadili kikosi cha Yanga katika baadhi ya wachezaji. Yanga ukitoa mchezaji mmoja ukimleta mwingine ni kama kunakuwa hakuna utofauti mkubwa sana, lakini amejitahidi sana kuwapa nafasi wachezaji wake wote, na kila mchezaji amekuwa akiingia anaonyesha kiwango bora katika mchezo. Yote kwa yote ni mchezo wa nusu fainali ya kombe ya shirikisho barani Afrika, ambapo ni Young Africans wanawakaribisha Marumo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo utachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Wewe unaweza ukawa ni mdau wa soka au pia unaweza ukawa ni shabiki wa Young Africans. Nini siku hii ya leo Young Africans wafanye zaidi ili waweze kupata matokeo mbele ya Marumo katika uwanja Benjamin Mkapa na waweze kutinga katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuandika historia nyingine, licha ya kuingia katika hatua ya nusu fainali, watinge katika hatua ya fainali kucheza katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Maoni yako ni yapi juu ya mchezo wa siku hii ya leo? Acha hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Hii ni Mwamba 5 ambayo inakuweka karibu na habari mbalimbali za kimichezo. Unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yatakuwa yanajiri wakati wote.